الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن دور الشباب في الإسلام ووجوب العناية بهم. أحبتي في الله، اتقوا الله وليتذكر كل منكم مسؤوليته عن الإسلام والمسلمين. وسيكون أو ستكون خطبتنا اليوم عن دور الشباب نحو هذه المسؤولية وواجبكم في توجيههم للقيام بها. ولا شك أيها الإخوة أن دور الشباب في الحياة دور مهم، فهم إذا صلحوا ينحلون بأمتهم ويقومون بنشر دينهم والدعوة إليه، لأن الله أعطاهم من القوة البدنية والفكرية ما يقومون به على كبار السن، وإن كان كبار السن يفضلونهم بالسبق والتجارب والخبرة، إلا أن ضعف أجسامهم في الغالب وضعف قواهم لا يمكنهم مما يقوم به الشباب الأقوياء. قال تعالى: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia dauri au role ya vijana katika Uislamu na wajibu wa wazee kuwashughulikia vijana katika majukumu yao. Hakika kama tunavyojua kwamba Uislamu ni dini ya Allah iliyo kwenye mabega yetu, na kila mmoja ana masulia yake kuhusu Uislamu wake. Dini hii tukaletewa sisi, Allah tabaraka wa taala katupa ahadi sisi tuitumikie dini hii. Kwa hivyo ni kila mmoja aangalie jukumu lake. Kijana masulia yake ni nini katika dini hii, na wazee vile vile wajibu wao ni nini katika kuwaelekeza vijana, kwa sababu hawa watu wawili ni lazima kuwe na cheni ya kuwashirikisha. Hawawezi kuwa vijana kando na wazee kando, na vile vile hawawezi vijana kufika katika malengo yao bila kuangalia tarikhi yao, na nyuma yao watapata wazazi wao. Ina maana kwamba mzazi amepita katika ujana, alikuwa kijana, lakini kijana hajafikia kuwa mzee. Kwa hivyo atahitaji, pamoja na nguvu yake aliyonayo ya kimwili, pamoja na nguvu yake aliyonayo ya kiakili, lakini hawezi vile vile Kufika malengo yake ila kwa kuupata mwongozo wa wazazi, kwa sababu wale wazee wamewatangulia vijana kwa tajarubi zao na khibra zao, kwa maana wao wameingia kimatendo katika ulimwengu huu na wana experience ya ziada katika maisha haya. Kwa hivyo watahitaji hawa wawili kushirikiana. Tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alithamini sana vijana na kuwashughulikia sana vijana. Hayakuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ilikuwa sehemu moja ni kuwashirikisha vijana katika dini hii. Na utaona moja katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataja watu watakaokuwa chini ya kivuli cha arshi. Hadithi inayosema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilla. Awataja watu watakaokuwa sehemu ya juu, wako chini ya kivuli cha arshi siku ambayo hakuna kivuli kingine. Watu wanaumia kwa jua kali, watu wanaumia kwa kisimamo kirefu, lakini wao wako chini ya kivuli cha arshi ya Allah. Namba ya kwanza akataja viongozi, namba ya pili alitaja vijana. Kwanza alitaja imamun adil, kiongozi mwadilifu. Ni kuonyesha kuna picha hapa ya ushirikiano. Kiongozi mwadilifu akiwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu, akiwa ni kiongozi wa msikiti wa Kiislamu, akiwa ni kiongozi wa nyumba ya Kiislamu, popote pale alipo, madamu wewe ni kiongozi ukawa na sifa ya uadilifu, ndiye mtu wa kwanza utatajwa katika wale mastaa saba, wewe ni mmoja wao. Lakini wa pili akatajwa shabun nashaa fi ibadati rabbihi, ni kijana atakayekulia maisha yake ya ujana yakawa ndani ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, akawa mtiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii inatupa picha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahusisha sana vijana katika maisha yake na akawaweza kuwawekea daraja hizi ili kila kijana ajijue kwamba Uislamu mnamtambua kijana ni mtu mzuri. Leo picha ya ulimwengu ilivyo, media hizi wanawaonyesha vijana kwamba hata majina wanaoitwa teenager sijui nani nani, ni kumwonyesha kijana kwamba kijana ni wazimu tu. Na kuna maalasaf, kuna mahadithi dhaifu pia yamepenyezwa kwetu kwamba shabu ni nisful junun, ashabab nisful junun, kwamba ukiwa kijana wewe ni nusu ya mwendo wazimu. Urongo. Kijana Allah tabaraka wa taala kamtaja kwamba ndiye kiumbe mwenye uwezo wa kufanya mazuri. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Alipowasifu ashabul kahf aliwataja ni vijana walomwamini Allah kikweli, wazidnahum huda, nasi tukawazidishia uongofu. Idh qamu faqalu, pale waliposimama wakasema, rabbuna rabbus samawati wal ardhi, Mola wetu ni Mola wa ardhi, mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, kabisa hatuwezi kulingania Mola mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Laqad qulna idhan shatata, na hilo ndiyo neno letu la kukata, kwa maana tukisema vingine itakuwa tumesema neno baya zaidi. Hii ni Qur'ani inamsifu kijana kwamba vijana ndio wenye msimamo, lakini ukafiri ulipokuja, hata sisi leo tumezoea wakifanya upumbavu tutasema, vijana bwana, vijana bwana. Imejulikana kwamba kijana ni awe mpumbavu, lakini Qur'ani haitaji hivyo. Kila ikimtaja kijana katika Qur'ani inamtaja kwa sifa nzuri. Watu wa Ibrahim, kaumu Ibrahim walisema nini? Fatan yuqalu lahu Ibrahim. Hapa tabu zote hizi Kuna kijana anaitwa Ibrahim. Angalia, walimpia sifa ya kijana. Ukiangalia Qur'ani ilivyomsifu kijana, waangalie vijana wawili. Qur'ani imetupa picha mbili kwamba kijana ndiye mwenye fikra, bado akili yake haijachefuka, bado hajakuwa na masulia ya kumchokesha, kwa hivyo ana maamuzi sahihi. Waangalie vijana wawili. Kijana wa kiume muangalie Yusuf, na kila kijana leo ajiulize, mimi ndiye kijana anayestahiki kuishi maisha ya kijana mwema? Yusuf alayhi salam alikuwa kijana, tena kijana alopewa ushawishi mkubwa, fitna ya uzuri. Yusuf alikuwa ni mzuri kiasi, alipotokezea wanawake walijikata nini vidole, walichanganyikiwa kama wanavyosema vijana wetu, walikorogeka wakajikatakata vidole kwa kumuona Yusuf alivyo handsome kama wanavyosema handsome. Lakini Yusuf huyu aliye na uzuri huu pia akapewa sehemu, Allah akamfikisha sehemu kubwa yenye uwezo wa kidunia, akawa yuaishi kwenye nyumba ya waziri. Haishi kama mtumishi duni, hapana. Mwenye nyumba alimwambia mkewe kwamba ahsini mathwa, huyu si mtumishi wa kawaida, mpe makao mazuri, kwa maana huyu muangalie vizuri, awe na special care huyu. Kwa hivyo Yusuf ana uzuri wa sura, Yusuf ana uzuri wa maisha anavyoishi ndani ya nyumba ya kitajiri ya waziri, tena anapewa huduma maalum, si za kawaida ya wafanyikazi wote. Lakini Yusufu huyu nguvu yake ya kijana, wanavyoni wa tafsiri wasema ameanza ile umrul murahaqa, ameingia kwenye ile adolescent age kuanzia miaka 12. Kwa hivyo Yusuf ana sababu zote za kuwa ni kijana, kijana kama tunavyomjua kijana. Lakini muangalie Yusuf, alikuwa ni kijana wazimu? Alikuwa ni kijana mshenzi? Hapana. Mama huyu alipojiamulia kutaka kufanya uchafu na Yusuf, Yusuf hakuwa na uoga kwa sababu yuko ndani ya nyumba, analindwa na mama huyu. Nyumba hii hakuna mwenye kuingia bila ya ruhusa. Hatotuhumiwa kwamba aonekana Yusuf ametoka nje akiingia, aishi ndani ya nyumba. Alikuwa na nafasi yote ya kuyafanya mabaya, lakini kwa kuwa ni kijana biaqlin razin, ni kijana mwenye akili safi kama kijana alomuumba Allah, alimwambia yule mama, maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, hapana, haiwezekani, najilinda kwa Allah. Yusuf kauli yake alisema a'udhu billahi mink, najilinda kwa Allah. Hii ni picha ya kijana katika maisha. Tuondoshe ile kwamba wewe kila ukifanya upumbavu waambia nafasi yake bwana kijana. Hapana, vijana wanasifika kama tumeona wengi. Allah akawasifu kundi lile la Ashabul Kahf, akawasifu innahum fityatun amanu birabbi. Lakini Yusuf peke yake hapa anasifiwa kwamba alipoletewa ile picha mbaya, hapo hapo alirudi kwa Mola wake akasema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, najilinda kwa Allah, hakika huyu aliyeniweka hapa, huyu bosi ndiye mumeo, ameniweka vizuri, amenipa makao mazuri, ahsana mathwaya, vipi mimi nitamfanyia ukorofi kama huu? Kijana wa kike, tutakuja katika Qur'ani inatuonyesha picha ya kijana wa kike. Qur'ani yatutajia Maryam. Maryam katika maisha yake ndani ya msikiti ule alijitenga, akawa anaishi kando peke yake. Fantabadhat min ahliha makanan sharqiya, peke yake akajipigia pazia yake, aishi kando, afanya ibada zake peke yake. Akaja malaika Jibril bisurati shabin, akaja Jibril kwa sura ya kijana mzuri.
Lakini kwa kuwa Maryam biaqliha razina, kwa akili yake safi, haikumjia kwamba amenijia. Hapana, alipomuona ni mwanadamu tena jinsi ya kando mwanamume, pale pale alirudi akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Yusuf asema maadha Allah, Maryam asema a'udhu birrahman. Inaonekana kwamba hii picha ni ya kikafiri inaobebwa leo, kuambiwa vijana kwamba vijana wanakuwa wengine ufasi teenager, yani ni teenage, akili yake iko kwenye mkebe wakati wote anaweza kuimwaga alafu akaichukua. Hakuna. Huu ni upumbavu ambao unatengenezwa katika ulimwengu, kwa sababu ajulikana kijana ndiye mwenye nguvu, kijana ndiye mwenye ujasiri, kijana ndiye mwenye uwezo wa kuamua chochote. Kijana aweza kukimbia kheri kwa sababu ya matamanio yake, akaacha mazuri. Ni vijana wangapi wamekimbia majumba yao yenye neema zote kwa sababu ya jambo dogo, labda kutakikana asome, amwambia mzee, sisomi mimi. Kama huendi shule toka kwangu, asema. Anadhalilika. Lakini kwa kuwa kijana kwa sifa zake ana uwezo wa maamuzi. Sasa ndiyo makafiri wakamtengeneza huyu kijana kwamba wewe huku kwenye ukorofi ndio nyumbani kwako, huku kwenye wema si kwako, kwa wazee. Na kumbe mambo ni kinyume cha hivyo. Allah katika Qur'ani atusifia vijana wote walitoa sifa ya kuwa karibu na Allah. Isa mtoto mchanga, lakini maneno yake aliyosema, inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kunt wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Hivyo hivyo Zakaria, ukimwangalia mtoto wake Yahya, Qur'ani imempa sifa kijana kuwa na mwelekeo. Kwa nini? Kwa nini ibadilishwe picha hii? Kwa sababu watakapoamini vijana kwamba wao umbile lao ni la ukorofi, ndio waovu watapata kuwatumia katika dunia hii, kwa sababu kijana maamuzi yake ni ya haraka, nguvu alionayo ile hajali, kwa hivyo watawatumia katika mabaya. Ushahidi kwamba kijana ana ujasiri katika maisha, rudi tena na kuregesha katika Qur'an, uangalie vijana wawili. Kijana wa kwanza muangalie kijana wa Ibrahim Ismail. Kijana wa pili muangalie Kainuka, kijana wa Nabii Allah Nuh. Hawa ni vijana, lakini angalia kijana na kusudia, akiamua kitu hajali shari kwa lile aliloamulia. Ismail ni kijana mwenye mwelekeo wa imani, hakujali kuchinjwa na babake. Falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ismail babake yaduuhu ila dhabhi, anamuita kumchinja, na kwa kuwa msimamo wake aamini kwamba babangu ni mtu mwema, amri hii yatoka kwa Allah, asema fanya uliloamrishwa. Kuchinjwa kwake inakuwa rahisi. Lakini muangalie mtoto wa Nuh, pamoja kwamba babake anamtoa kwenye kifo, amesimama juu ya jabali kileleni kule kama inavyosema Qur'an, wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, yuko peke yake jabalini kule. Nuhu kama mzazi, roho ikamuuma, mawimbi makubwa yanamiminika, yanapanda, yuko ndani ya mashua, hakuona kwamba mwanangu ni mbaya, wachana naye. Kama mzazi alimfikia na boti lake akamwambia, ya bunayya arkab maana, mwanangu kipenzi. Wazazi ambao wanawafukuza watoto na kuwakorofisha, jamani, hakuna mtoto mbaya kama Nuhu, mtoto wa Nuhu. Lakini baba alimwita ya bunayya, mwanangu kipenzi. Huyu ni kipenzi kweli? Lakini kama mzazi mwenye hisia za uzazi kamili, mtoto ni kipenzi, akamwita kwa jina la huruma sana, Wewe mwanao nyumbani wamwita ng'ombe. Sasa majibu, sikiliza majibu ya huyu mtoto anayebembelezwa asife. Kule Ismail aonyesha ujasiri wake, aitwa kuuawa, asema ni uwe baba, madamu Allah ataridhika. Huyu aokolewa na kifo, njoo upande pamoja na sisi, wala takum minal kafirin, ili usiwe pamoja na makafiri. Angalia jibu lake, alisema nini? Wala takun ma'al kafirin. Jibu lake alilomwambia babake, qala saawi ila jabalin yasimuni min alma. Wachana na mimi wewe mzee bwana, achana na mimi wewe Buda, si ndio? Yasimuni saawi ila jabal, mimi nitaparaga jabali mpaka kileleni kule. Yasimuni min alma, hili jabali litanitenga mimi na kulilinda mimi, sitoweza kufikiwa na hayo maji makubwa, mawimbi makubwa yanayokuja. Nuh bado kwa huruma zake amwambia mwanaye, qala la asima alyawm min amri llah, mwanangu, illa man rahima, leo hakuna cha kumlinda mtu, hakuna cha kumwokoa mtu na amri ya Allah. Hii ni gharka imeamrishwa kumaliza makafiri. Kwa hivyo hakuna jabali wala nini, njia ni kukubali uje na mimi kwenye imani. Lakini kijana akiamua, ameamua. Yule aamua aitika mwito wa kwenda kuuawa kwa ajili ya kumridhisha mzazi. Huyu aitwa kuokolewa na kifo, mina ila najat, waliduhu yad'uhu ila najat, anamwita kumwokoa na kifo, lakini kwa ajili ya ujasiri wa ujana asema potelea mbali, mimi ni hapa hapa. Na wahala bainahuma almawj fakana min almughraqin. Maneno haya, ile polite dialogue inayoendelea baina Nuh na babake na mtoto wake, mara wimbi kubwa hilo likapita naye akawa ni mwenye kuangamizwa. Ninachokusudia ni kwamba kuna umuhimu mkubwa katika jamii yetu kama Waislamu wa kukaa na vijana wetu kila mara chini na kuwapa mwongozo kwamba hakuna atakayekuwa na umuhimu na wewe, hakuna atakayekuwa na mazuri na wewe isipokuwa Allah aliyekuumba. Hakuna atakayekuwa mshauri wako mwema, hakuna atakayekuelekeza kwenye kheri. Inna khairal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila ukitaka kwenda kwenye mwongozo wa kheri, basi muwe tayari kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wachukue nafasi wazazi ya kuwa wapole kama Nuh alivyokuwa kwa mwanawe. Mtoto mkorofi kiasi hiko, amemuasi nyumbani, imefika mpaka sasa anaangamizwa, anaona mawimbi yanavyopita na watu, na yeye bado mkorofi, na Nuhu bado ambembeleza, kwa maana hakuna nafasi kwa mzazi kuchoka na mtoto wake. Lakini pia hapa ni somo kwamba kijana asiitumie silaha inayotumika leo. Istamti bi shababik, istamti bi shababi. Leo tunaambiwa enjoy ujana wako bwana, ujana ni moshi, utapita, kula vitu, sijui ufanya nini. Usidanganywe na maneno haya, ukawa na marafiki wenye maneno kama haya yanayokupeleka wakikutengezea barabara ya kwenda motoni. Haya maneno wanaokwambia leo, kesho hawatakubali kwamba walikwambia maneno haya. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim alasbab. Leo vijana wenzako wanakuvuta, wanasema as-sahibu sahib, as-sahib sahib. Rafiki ana mvuto, anakubembeleza kwamba achana hayo mambo ya kizee bwana, wacha kuwa coward bwana, wewe bwana strong. Wana majina ya ajabu ajabu. Lakini siku ya kiyama au hapa hapa duniani mambo yakikuharibikia, sema tulijua yule mtoto wa mama hawezi yule. Tena sasa kama mlijua mtoto wa mama, mbona mlimchukua jamani? Msingemwachia mwenyewe mamake. Wasema si tulijua yule.
Hapo ashakwisha mwenzako, amefika pabaya, kichaa, hana hili, hana mbele, hana nyuma. Sema tulijua hatoboi yule. Sasa kama ulijua mbona? Lakini ni lazima kwa kila kijana asijiingize katika mambo, asiwakaribie kila watu, na lolote atakaloletewa kwanza awe na nafasi ya kuuliza, kwa sababu watamruka wale walomshauri. Allah asema ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau waraau aladhab, na wakaiona ile adhabu, moto wa Jahannam unavyoshikiliwa na malaika na unavyowataka wale mujrimin, wataruka waseme a, hatukuelekeza wao wenyewe. Ikiwa shetani mwenyewe ataruka, je mtu mwingine? Huyo shetani atasema la talumuni walumu anfusakum. Hilo baba la uhuni litaruka. Je, huyu rafiki wa mtaani atabaki na wewe? Atakuruka. Kwa hivyo isiwe ni sababu ya wewe kuingia katika halak, kwenye maangamivu, kwa neno istamti bishababik, enjoy ujana wako. Na siku ya Kiyama utakapoona watu wanavyokuruka, jibu lako utasema ndio wale watakaosema, Qur'an yatuambia ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, natamani sikumfanya fulani ndiye rafiki. Haya yote yamenifikisha hapa kwa ajili ya fulani. Jamani, moto wa Jahannam sio mchezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna ahwana rajulin adhaban fi nar, mtu atakayepata adhabu ndogo katika moto wa Jahannam, la rajulin yaqifu ala jamratain, ni mtu atakayesimamishwa kwenye makaa mawili tu, makaa mawili tu, moja mguu huu na lengine mguu wa pili, lakini taghli dimaghu, ubongo wake utakuwa ukichemka. Huyo ndiye ahwanu nnasi adhaban, yule mwenye adhabu ndogo hakuingizwa ndani ya moto, amesimamishwa kwenye makaa mawili, lakini itakuwa mafuta ndani ya mifupa yote ikichemka. Je, yule atakayeingizwa motoni? Aadhana Allahu minan nar. Kwa hivyo vijana, hii ni tahadhari kwamba usije ukafika siku ukaanza kulia na hakuna tena majuto hatasaidia, ukisema laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingemfanya fulani ndiye rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, alinipoteza, nililetewa mawaidha mazuri nikiyasikia ulimwenguni, lakini shetani akanipoteza, na hivyo nayasikia huku yakitoka kwa huku. Lakini hakuna mtu atakayekuwa ni mkorofi wa kudhalilisha watu kama shetani siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni wajibu wa kila kijana ajiulize kwa lolote jipya litakalomjia, je, hili lina maana gani na lanipeleka wapi? Na mtu wa kwanza katika mtu unastahiki umshauri kwa chochote kitakachokujia, kuwa karibu na mzazi wako. Yusuf tunayemtaja huyu, ni kwamba Yusuf alipoona ndoto, licha kuambia kuchukua ushauri wa maskani, hata ndugu zake kwanza hakuwaelezea ndoto yake. Mtu wa kwanza kujua ndoto yake ni nani? Ni babake. Hili ni somo kwamba kila kijana katika maisha haya akijiliwa na lolote jipya, liregeshe kwa wazazi wako kwanza, kwa sababu hakuna watakaokuwa na huruma na wewe zaidi ya wazazi wawili baada ya Allah na Rasuluhu alayhi salatu wassalam. Lakini pia ni wajibu wa wazazi wasikate tamaa na watoto wao. Wazazi wema walio karibu na Allah, ibadur rahman walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ni wale wazazi wakati wote wanawaombea dua vijana wao, kwa sababu mtenda mambo ni Mungu, wewe huna uwezo. Waweza ukawa umejitahidi kwa hali zote, lakini ni mtihani Allah amekupatia wa kijana wako, hakuna mwenye kubadilisha ila yeye Allah tabarak wa taala. Asema wa aslahna lahu ahla, Allah asema sisi ndio tunaye warekebisha familia zetu, kwa maana tulimrekebishia. Tumemwona Nuh mpaka wanavyosema to the end, mpaka sinema ikaisha, wimbi hilo likaenda naye, yeye bado anamnasihi nani? Mtoto wake. Kuwa karibu, kwa sababu mtoto kama tulivyosema ana maamuzi kutokana na afya alionayo, nguvu alionayo na kule kukua kwake kiakili polepole, ndivyo anavyokuwa na maamuzi jasiri. Baba au familia moja ilikuwa na mtoto wao mdogo. Kila shule ikifungwa, yule mtoto anamsafirisha kumpeleka kwa nyanyake, bibi yake au hababa yake. Wanamsafirisha, wanaingia kwenye treni pamoja, wanampeleka. Siku ya pili wao wanarudi. Huyu mtoto akaleta danga mara hii, alipotoka shule imefungwa, akasema, mwajua watoto wambadilishiwa sasa, si klasi tena au standard, sasa ni grade, si ndio? Kwa hivyo mtu akiwa kwenye grade yuko, akasema mwajua niko grade gani mimi? Hatujui. Basi nawaambia kama habari yangu ni mimi nishakuwa mkubwa, sitaki tena mambo ya kusafirishwa. Mara hii nataka kwenda kwa nyanyangu mwenyewe. Mambo ya kusafirishwa watu wanione mimi bado mtoto mdogo tu kila siku, nitakwenda mwenyewe. Wazazi wanamuona bado mdogo sana, huyu atasafiri vipi safari ndefu? Wana imani na yeye na mapenzi na yeye. Lakini mjadala ule mtoto akakata kwamba hataki kusafirishwa, kupewa escort, atasafiri mwenyewe. Wakakubaliana, asubuhi wakampeleka kwenye treni. Wale wazazi wako chini, yeye yuko dirishani, wanampa nasaha, aambia jamani, hivi watu wote wanijue mimi ni mtoto na baba. Nasaha si hizi kila tamu mwanipatia ni hizo hizo, natosheka, nishakuwa mkubwa jamani. Yule baba kuona wanamkera, mwisho akaja haraka haraka, treni ataka kuondoka, akamuingiza kitu mfukoni, akamwambia ukipata hofu yoyote au shida yoyote, uoga wowote, tumia hiyo nilokuwekea kwa mfuko, itakusaidia. Wakaondoka. Yule kijana yuko yaondoka treni, akaja yule mwenye kukagua tikiti, kamuona kijana mdogo sana, grade 4 au 5, akaanza kumuuliza maswali, wasafiri na nani? Peke yangu. Kwa nini wasafiri? Maswali hajazoea, maswali mazito yale. Akaanza uoga, aona kama atashukishwa, sijui ni hatia kusafiri. Ameanza kubabaika, akiwaangalia wale majirani wanaosafiri na yeye, kina mama wanamsikitikia, macho ya huruma. Akasema kwisha mimi. Akaanza kulia sasa, lakini akakumbuka mzee alisema nikipata uoga wote na kitu kitanisaidia. Akaingiza mkono wake atetemeka, akifungua baba amwambia usiwe na hofu, tuko behewa la mwisho, tunasafiri na wewe. Nachokusudia kwamba wazazi, kwa hali yoyote, kuweni karibu na watoto wenu, kwani wangajifanya majasiri, lakini hawajui ugumu wa maisha. Msiwaache mkono kama ambavyo hakuacha Nuhu mkono wa mwanawe mkorofi mpaka wimbi lilipomkimbia. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات Walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.